Watu wanasema bwana Amini ndio aliachwa kwa sababu ya wivu wake, kwa sababu Lina anataka kujirusha akiwa na marafiki zake labda wa kiume wa kawaida tu, yeye wivu anataka hata kupigana.
Kuachwa, anaachwa mtu yoyote, hata mwanamke anaachwa. Kwa hiyo hata Lina kama watu wanasema mimi sio aliniacha, kwa na mimi pia niliacha pia mapenzi yake vile vile. Kwa Robo Saa ni wimbo ambao una historia kidogo. Historia yake, mimi na Pacha Barnaba tuligiwa kazi ya kushika wimbo wa P Square kwa ajili ya kuimba katika bendi, sababu THT ilikuwa inakuza wasanii katika namna nyingi. Mnafanya mazoezi ya vocal, alafu mnaingia katika training ya kuimba live band. Kwa sasa sisi baada ya kuambia wimbo ule tukopi, tukaachana nao kukopi ule wimbo, tulidharau. Tukakaa kama wiki mbili, wiki tatu, bosi akaitisha mazoezi ya bendi ili atusikie sisi tuimbe ule wimbo wa nani? Wa P Square. Sisi ndo mapacha tunajiita nani? Gemini. Tunafananishwa na P Square, imbeni. Sisi tunaangalia na usoni bana. Nyimbo hatujashika. Na kama unavyojua mzee wetu alikuwa yuko hivi sana kwenye kazi.
Maana ya Ruge
Ruge alikuwa yuko yani kanyooka. Pale pale akatuambia, bwana mimi sitaki kuwaona hapa THT, kuanzia leo siwatambui, nyinyi nendeni zenu. Lakini katika kufukuza kwake, ina maana alikuwa anatufukuza kwa hasira. Bosi tuna nyimbo. Nyinyi katika waimbaji mtakuwa nyinyi, anatutoa yani mchezoni. Ambapo bosi tuna nyimbo kali. Yeye mwenyewe anapenda kutumia lugha ya chuma. Akaingia ndani. Sisi tukawa tumebaki nje tumetulia. Baadaye wana mataaluma anakuja, bwana bosi anawaita. Leo. Fika ndani sasa, kwa darasa letu lilikuwa dogo tu hivi. Umeona? Piga gita hapo, imba. Barnaba akaanza kuimba Njia Panda. Piga verse ya kwanza na chorus, si hiki ni chuma. Kaa pale nimekusamehe. Haya na wewe. Na mimi nikaingia pale. Na sasa mimi sababu Barnaba pia ananifundisha kupiga gita. Kwa nikanashika kodi mbili tatu, umeona? Kwa hata ile robo saa nimeandikia nikiwa napiga gita. Kachukua gita pale napiga, naanza kukunguta sasa robo saa.
unaimba sasa hapa.
Naimba robo saa sasa. Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki kiniona ananipa kisogo, mweleze nampenda, moyoni na kidonda, ye dawa hajaniponya, milele niwe mzima, mwambie usimfiche, bado robo saa minife. Kata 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 chuma.
Ruge Mutahaba huyu.
Bosi Ruge anakwambia iko chuma. Aisee nimewasamehe, kaa pale.
Siku unapata taarifa Ruge Mutahaba atupe naye, ili ulipokeaje wewe Amini? Na ni mtu ambaye ulikuwa umeweka kama baba na ndio mama.
Cha kwanza niliumia kwa sababu kuona baba yangu ambaye alonilea kwenye mziki na kunitoa na kunifahamisha ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na kunifundisha maisha hayuko duniani, kwa maana hatumuoni tena, kwa maana simuoni tena. Nilifikiria vitu vingi sana, mziki wangu utakwenda vipi? Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa subra na kuweza kunipa uwezo mkubwa wa kuwa na uvumilivu. Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa kisogo, mweleze nampenda, eti nakupenda mimi nawe mpaka kufa.
Bana, kama nilivyokuambia kwamba niko na mwanamuziki wa Bongo Flava Amini. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamehustle sana kwenye game na amefanya vizuri muda mwingi mpaka sasa hivi bado anaendelea kutingisha kwenye game. Amini, mambo vipi mzee?
Bwana, mambo freshi, namshukuru Mwenyezi Mungu, mzima wa afya kabisa.
Nyama ni mwingi sana.
Ya, unyama ni mwingi, unyama ni mwingi, unyama ni mwingi.
Mbona hata glasses zimepoa? Unaniona kama ninavyokuona hapa?
Hii inaona umbali wa mita 200. Kwa hiyo hapa karibu tena na kuona safi kabisa. Hatari.
Noma sana. Siku hizi ni mtu mmoja ambaye una makeke mengi sana, una makelele mengi, una mbwembwe nyingi, lakini upo kwenye game. Hii style yako ikoje?
Cha kwanza mimi naamini kwenye kazi. Nikizungumzia kazi kwamba naamini kwenye uimbaji, uandishi, na kingine hata makuzi sisi tuliokulia hatujakuwa katika makuzi yale ya Selemani Mbwembwe Msondongoma sana. Hapana, sisi tumekulia katika mazingira ya kuwaaminisha watu kupitia kazi kuliko kelele nyingi. Yeah.
Kuingia kwako Tanzania House of Talent THT ilikuwaje?
THT niliingia 2005, na THT kuingia kwangu mimi nilikutana na Vumilia, nilikutana na HK Vision pamoja na Mangustino ambaye ndiye alikuwa mwalimu wa THT pasipo mimi kujua kama yeye ni mwalimu wa THT. Tulikutana kwenye wimbo mmoja ulikuwa wa ajali ya hiari ambao ulikuwa unazungumzia mambo ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa na mimi niliperform katika wimbo ule. Sasa Vumilia alikuwa akinisikiaga naimba na kurap. Kwa akaniambia, wewe mbona una toni ya uimbaji? Kuna sehemu fulani panaitwa THT. Nenda kajiunge THT na mimi pale nipo. Kwa ukifika pale utaambiwa uimbe nyimbo ambayo unaipenda au nyimbo ya msanii ambao unampenda wa kusikiliza toni yako. Kweli nikafuata ushauri wa Vumilia, mimi 2005 ndo nikaingia THT. Can you imagine Vumilia nimekutana naye kwenye 2003 mwishoni kwenda na 4, lakini 2005 mimi ndo nikafanya maamuzi kwenda THT na nikaingia THT. Kufika pale nikakuta kweli hiyo interview kwamba lazima uimbe.
Na kama kumbukumbu zako ziko vizuri, unakumbuka ni wimbo gani ambao uliuimba ukasababisha ufaulu na kuwa THT?
Ya, nilimba wimbo wa brother zangu Banana Zorro. Wow, akasema kama ni mapenzi yani basi ameisha zamani, mbona sasa uonekani, sikuone hata nyumbani. Ilikuwa kama hadithi, hadithi tamu ya mapenzi ambayo sasa imefikia mwishoni, inaniuma moyoni lakini naificha kwa tabasamu usoni, yanisikitisha. Yule mpenzi nilompenda eti leo kanitenda, licha mapenzi nilompa eti leo kanitusa, kosa nilofanya kwake silijua, au ni mapenzi ndiyo siyajua. Hivyo.
Hatari sana.
Ya, niliimba wimbo huo na Vumilia baada ya kuniambia kwamba lazima uimbe, kwa hiyo ikabidi nitafute wimbo wa msanii ambaye mimi nampenda ni Brother Banana, kwa sababu Brother Banana nilikuwa namsikia tangu niko mdogo. Kwa hiyo na wimbo huo ndio akaweza ukanipitisha pale. Nikamwambia bwana, huyu jamaa ana tone na anaweza kubadilika zaidi hapa, anaweza kuja kuwa msanii mkubwa. Kauli hiyo alitoa Teacher Mangustino baada ya kunifanyia interview na baadaye akanikutanisha na marehemu Bosi Ruge. Ambaye bwana, kuna dogo amekuja na toni fulani hivi ya tofauti kabisa. Bosi Ruge akataka tena nisikilize. Kweli nikaimba, akasema kweli kaa darasani, ila unatakiwa upambane utoke kwenye nani, kwa sababu niliwapa historia mimi napenda muziki wa hip hop. Utoke huko uje kwenye kuimba. Kweli nikapambana kwa mazoezi, na mazoezi alikuwa ananisimamia ndugu yangu anaitwa Ali Nipishe. Tulikuwa tunaenda beach asubuhi saa 12, tunakimbia kule mpaka saa 3 tunarudi THT. Na nikifika THT Barnaba akawa naye ananifanyisha practice fulani fulani kwa ajili ya vocal. Yeah.
Kwa hiyo kina Barnaba pale uliwakuta pale.
Yes, Barnaba nimemkuta Ali Nipishe, Sister Mwasiti, marehemu Maunda Zorro, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nimemkuta Mataaluma. Umeona watu wengi pale nimewakuta.
Lina Sanga alikuja kipindi gani?
Alina alikuja baadaye. Lina alikuja kwenye 2000 na ngapi yule? Kama kwenye 2008 8 kitu kama hicho Lina ndo aliingia THT sikosea, ni kama 2008 hivi. Kwa hiyo Lina sisi alitukuta pale.
Mwamba pale tayari ushaanza kutengeneza jina lako, ufalme wako pale au vibana. Mara pap ukamnasa Lina kwenye Huba Zito.
Sisi kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kusikika na kutambulika na kujulikana watu ni wakina nani, ilikuwa ni 2009. Ina maana Lina aliingia 2008. Anakuta sisi ndo tunapiga mazoezi ya bendi yale. Yaani utuambie kitu, tunaenda kwenye show za wasanii zaidi ya wangapi, back vocal tunafanya sisi wasanii zaidi ya 10, afu fikiria wasanii 10 kila mtu anaimba nyimbo 5. Sisi tunafanya back vocal, tupo kwenye stage. Ndio Lina aliingia kipindi kile 2009, sisi ndo tunachomoka Na ndani hapo hapo ndo mambo yakaanza yani. Umeona bwana? Mvute huko, si unajua bwana kwenye wengi hapakosi mengi.
Na ulikuwa mjanja mjanja sana.
Mtoto wa Kinondoni Msufini tena. Lazima uwe mjanja mjanja, unakuwa kama sungura.
Ilikuwaje mpaka Lina sasa akaja kunasa kwenye mtego wa Amini na kuanzisha huba zito ambao mlikuwa nalo? Sababu mahusiano yenu hayakuwa siri tena, kila mmoja aliyapenda. Ilikuwaje?
Mimi nafikiri ilipangwa na Mwenyezi Mungu iwe hivyo. Umeona, ilipangwa mimi nikutane na Lina na Lina akutane na mimi katika sehemu kama ile. Na mahusiano yetu sisi hayakutumia nguvu sana. Japokuwa alisumbua sumbua kidogo kwenye ile, unajua ile kwenye kumfuatilia mfuatilia kidogo, alisumbua sumbua kidogo. Umeona? Lakini mwisho wa siku hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Kwa hiyo mwenyewe akakubali na nini, tukaanza kuanzisha mahusiano, na kama ulivyokuwa unasikia na kuona mambo mengi alikuwa anaongeleka, na sisi hatukuwahi kujiposti kwa ajili ya kutengeneza kiki sio na nini, unakuta watu wenyewe walikuwa wanaposti kwa ile love, kwa sababu yani ilikuwa ni mahusiano fulani ambayo yani Mungu kama alitushusha kutoka mbinguni, taa bwana wanangu nini nataka mkae kwenye mahusiano na watu watawapenda, kuanzia wakubwa, watoto mpaka wazee watafurahia mahusiano yenu. Kwa mahusiano yetu alikuwa na furaha sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliweka mkono wake na alibariki hivyo, na tukawa ndani ya mahusiano kwa muda mrefu mimi na Lina. Lakini ndio hivyo, unajua katika maisha kwenye kupambana nini, kuna kukosea, kuna kupatia, umeona, ikaja kutokea mwisho wa siku mimi na yeye tukaweza kufanyaje? Kuachana. Nafikiri tumeachana kama 2000 na ngapi? 2000 na kama na 11 hivi, kitu kama hicho, kama na 10 mwishoni hivi kwenda 11. Yeah.
Lakini kabla mjaachana ulimpa ujauzito
Hapana, sikuwahi. Hapana.
Amini?
Kitu tulikuwa tunakilinda sana kwa sababu ya kazi. Kwa kitu tulikuwa tunakilinda sana kwa sababu ya kazi, sababu alikuwa na ndoto ya kuwa mwanamuziki mkubwa na mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa na mwanamuziki mkubwa. Tulikuwa bado katika maamuzi ya kusema tupate mtoto na tuwe na watoto ya.
Leo bwana Amini, mimi nataka ufunguke tu, sababu wewe mwanangu sana, unajua. Yaani haswa kilichosababisha mahusiano yako wewe na Lina yasiendelee kilikuwa nini kikubwa haswa? Maanake watu walikuwa wametabiri kabisa wa jamaa jinsi ambavyo wanapendana lazima ndoa inakuja.
Mimi naamini katika wakati wa Mungu na kuwa ni sahihi. Nafikiri Mwenyezi Mungu aliona sasa hapa wanangu hii itafikia mwisho pasipokuwa na sababu yoyote. Unajua katika kuachana kuna mambo mawili, aidha umefumania au umefumaniwa, lakini sijafumania wala hajanifumania, imetokea tu automatically. Tumeweza kufanyaje? Tumeweza kuachana. Obvious kwamba mimi ni mtu mmoja ambaye sipendi kwanza mtu wa kutoka toka, sio kwenda maklabu, kwenda wapi, sio na nini, sio mtu wa hivyo, umeona?
Lina alikuwa mtu wa kwenda club sana.
Lina ni mtu ambaye anapenda kuenjoy, yani anapenda kuenjoy kwenda sehemu tofauti tofauti nini na washikaji na nini. Sasa ile kitu mimi kidogo ni kwa sio mtu wa hivyo, japokuwa kwamba wanasema mwanamuziki au msanii unatakiwa uwe katika hali kama hiyo, utoke toke sio na nini, uonekane, lakini mimi sikuwa hivyo. Kwa nafikiri ile kitu pia mimi mwenyewe nilimwambia bwana, hii hivi nafikiri hatutoweza kufika mbali. Niliongea kama natabiria, hatuweza kufika mbali kwa namna kama hii. Unataka uishi katika misingi hii na hii na hii na hii na hii. Anakweli hatukuweza kufika mbali.
Watu wanasema bwana Amini ndio aliachwa kwa sababu ya wivu wake, kwa sababu Lina anataka kujirusha akiwa na marafiki zake labda wa kiume wa kawaida tu, yeye wivu anataka hata kupigana.
Kuachwa, anaachwa mtu yoyote. Hata mwanamke anaachwa. Kwa hiyo hata Lina kama watu wanasema mimi sio aliniacha, kwa na mimi pia niliacha pia mapenzi yake vile vile. Si umeelewa sijui. Kwa hiyo vitu viko sawa yani. Yani viko the same yani, hakuna tofauti wowote. Kwa hiyo na huwezi kuzuia watu kuto kuongea. Watu wataongea, watasema hili, watasema hili, na Fidukiwa alisema usipastane mzigo wa mwiba. Kwa hiyo lolote unaweza ukatupiwa ambalo la ukweli au la uongo au la kutengenezwa. Yeah.
Lakini kipo kizuri ambacho kilitengenezwa kwenye mahusiano yako wewe na Lina, na hata ukikaa muda mwingine saa nyingine unamkumbuka Lina. Ni kitu gani ambacho wewe unakikumbuka watu wafahamu kwamba Lina alifanyaga hiki akiwa na Amini?
Cha kwanza ukimzungumzia Lina, Lina ni mtu ambaye mwenye upendo, mwenye upendo na mtu ambaye anakuwa naye katika mahusiano na anapenda kujali. Hivyo vitu viwili ambavyo mimi navikumbuka na navithamini na nampa maua yake kila siku popote nitakapohojiwa, nitakapoulizwa kuhusu Lina, siwezi kumuongelea tofauti na siwezi kumuongelea vibaya katika hayo. Lina ana upendo na anajali. Yeah.
Sasa hivi mpo mbali, kila mtu ana maisha yake, Lakini mnapigana simu kwa maana ya kutakiana kupigana simu za salamu na nini, bana umeamkaje, ukoje, sababu tuliishi fresh afu mkizingatia mpo kwenye tasnia moja.
Sisi ni watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja, na tumelelewa katika misingi ya kifamilia na misingi ya udugu. Kwa hiyo hatuwezi kutupana hata kama kulikuwa kuna tofauti, na tofauti iliyokuwepo si tofauti ya kufanya eti sisi tukakosana hata kuombana hata chumvi, tukakosa hata kupigiana simu. Hapana, tunawasiliana kwa hali, kujuliana hali kuhusu kazi, maendeleo ya maisha, kushauriana katika namna moja ama nyingine. Kuna tatizo limetokea, bana fanya hivi, kushirikiana katika shida na raha, hivyo yeah.
Sawa. Hiyo ni historia ya kwako wewe na Lina mkiwa THT mpaka kuachana na vitu kama miaka mingi sasa imepita. Lakini mimi nataka nijue siku ya kwanza sasa unakwenda kurekodi ngoma yako ya Robo Saa ilikuwaje?
Wimbo wa Robo Saa kwanza umerekodiwa katika studio za M-Lab, na leo ni mzungumze producer ambaye ame create ile beat, watu wengi wamjui, alikuwa pale THT, anaitwa Moze Kinanda. Moze Kinanda ndo alitengeneza beat ya wimbo wa Robo Saa. Duke alisimama kama engineer na kufanya zile mixing na nini, Duke alisimama hapo, lakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuunda kila kitu ni Moze Kinanda. Na wimbo wa Robo Saa ni wimbo ambao una historia kidogo. Historia yake, mimi na Pacha BARNABA tuligiwa kazi ya kushika wimbo wa P Square kwa ajili ya kuimba katika bendi, sababu THT ilikuwa inakuza wasanii katika namna nyingi. Mnafanya mazoezi ya vocal, alafu mnaingia katika training ya kuimba live band, kwa sababu boss alikuwa anaona mbele na kuona kwamba muziki utakuja utabadilika, watu watahamia katika live band, na live band ipo muda mrefu. Umeelewa sijui. Kwa hiyo sasa sisi baada ya kuambia wimbo ule tukopi, tukaachana nao kukopi ule wimbo, tulidharau. Tukakaa kama wiki mbili wiki tatu, bosi akaitisha mazoezi ya bendi ili atusikie sisi tuimbe ule wimbo wa nani? Wa P Square. Sisi ndo mapacha tunajiita nani? Gemini. Tunafananishwa na P Square, imbeni. Sisi tunaangalia na usoni bana. Nyimbo hatujashika. Na kama unavyojua mzee wetu alikuwa yuko hivi sana kwenye kazi.
Maana ya Ruge,
Ruge alikuwa yuko yani kanyooka. Pale pale akatuambia, bwana mimi sitaki kuwaona hapa THT, kuanzia leo siwatambui, nyinyi nendeni zenu. Lakini katika kufukuza kwake, ina maana alikuwa anatufukuza kwa hasira, kwa sababu alitugia kazi afu sisi hatujaifanya, hatujaitekeleza ile kazi. Lakini kwa njia nyingine pia ukiangalia, alikuwa ametufukuza kwa nia ya kutujenga, kujua thamani ya kile tulichokuwa nacho, kujua thamani ya kile kipaji tulichokuwa nacho. Kweli sisi inabidi tuondoke. Kuondoka tumekaa wiki mbili tunasubiri hapa tutaitiwa hapa, kwa sababu sisi ndio tulikuwa ile ma main yani wale katika bendi yani kuanzisha nyimbo sio nini. Baba namba akachukua gita, watu na kuimba, BARNABA ndo anapiga gita, umeona? Nikamwambia bwana ndugu yangu, hii wiki ya pili nenda ya tatu hatujaitwa. Tufanyaje bwana, tukaombe msamaha. Tukasema bwana hapa msamaha kavu kavu, yule mzee hawezi kutuelewa. Sio tunachotakiwa kufanya hapa, tuandae wimbo mzuri. Andaa wimbo wako na mimi niandae wimbo wangu. Kweli ndio mimi nikaandaa wimbo wa Robo Saa, BARNABA akaandaa wimbo wa Njia Panda. Ndio tukarudi sasa THT. Tunafika pale, ilikuwa ni THT ya Morocco. Fika pale tunakaa tunamsubiri bosi. Mara bosi huyo kaja na cresta yake. Fika pale tuna sema mmefuata nini nyinyi? Kama bosi watu tumekuja tuna wimbo. Kwanza nani kaambia mje, nani kawasamee, nani kawaita? Sasa mzee alikuwa akitaka kukuvuruga na anakuwa anakupa maswali mengi ambayo hujui ujibu lipi.
marehemu Ruge Mutahaba.
Marehemu Ruge Mutahaba. Umeona anakuvuruga yani hujui ujibu lipi. Kaambia babu sisi tuna nyimbo. Mjui katika waimbaji mtakuwa nyinyi, anatutoa yani mchezoni. Kaambia bosi tuna nyimbo kali. Yeye mwenyewe anapenda kutumia lugha ya chuma. Akaingia ndani. Sisi tukawa tumebaki nje tumetulia. Baadaye wana mataaluma anakuja, bwana bosi anawaita. Leo. Fika ndani sasa, kwa darasa letu lilikuwa dogo tu hivi. Umeona? Piga gita hapo, imba. BARNABA akaanza kuimba Njia Panda. Piga verse ya kwanza na chorus, si hiki ni chuma. Kaa pale nimekusamehe. Haya na wewe. Na mimi nikaingia pale.
Na sasa mimi sababu BARNABA pia ananifundisha kupiga gita. Kwa nikanashika kodi mbili tatu, umeona? Kwa hata ile robo saa nimeandikia nikiwa napiga gita. Kachukua gita pale napiga, naanza kukunguta sasa robo saa.
Unaimba sasa hapa.
Naimba robo saa sasa. Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki kiniona ananipa kisogo, mweleze nampenda, moyoni na kidonda, ye dawa hajaniponya, milele niwe mzima, mwambie usimfiche, bado robo saa minife. Kata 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 chuma.
Ruge Mutahaba huyo.
Bosi Ruge anakwambia iko chuma. Aisee, nimewasamehe, kaa pale. Sasa wanangu, mimi ni muumini wa kupenda nyimbo nzuri. Ikabidi pale atafute Mose Kinanda, producer wa hizi nyimbo. Unajua Mose katengeneza robo saa, katengeneza na njia panda, ujue ndo producer. Mose kupigiwa simu, bosi mimi niko wapi si na nini? Basi kesho njoo. Mose akabidi kesho yake aje. Bosi katoka ofisini mapema sana, ofisini kwake. Bosi Ruge anakuja pale THT, tunakaa maka tulikuwa tuna mtindo wa kukaa kundi. Mwalimu, Magustino, Michael Inkia, sijui nani, Cardinal Gento. Tukakaa kundi pale na wasanii wengine wote wakina Shebo, sio wakina nani, Kinyerezi yule. Umeona? Maxi, Mataluma, kina Mwasiti. Tumekaa pale ikaanza kutengenezwa beat. Bwana hiyo, hiyo toa, hiyo weka hiyo, Mose katika kupiga kinanda ndo bwana Mungu huyo. Mose ndo akapata ile intro ile. Bosi akanamwambia nataka nipate intro ambayo nyimbo ikipigwa sehemu yoyote ile mtu hataki wapi anajua huu ni wimbo fulani huo. Ndo Mose tilili tilili ti kwangwa tilili tilili ti kwangwa tilili ti. Bosi akafurahia sana kile kinanda kile. Tuka create ile beat kumaliza. Hatujachelewa kaka. Studio kesho yake mlabu hiyo. Ndio tunakutana pale na Duke. Unajua kipindi kile ukienda kurekodi kwanza namba producer Duke unakuwa tumbo joto yani unaona unakuwa na uoga uoga fulani. Fika pale Mose kuhamisha biti kinanda, kumbe kile siku ile hajasave ile intro ile akoisave. Bwana msao hapo. Aisee Mose, uniambii kitu, uniambii kitu, uniambii kitu. Yaani beat ile identity lazima iwepo. Yaani uniambii kitu Mose, uniambii kitu. Mose kumbuka, kumbuka na wewe. Unapenda nini? Unapenda nini? Unajua yule mzee alikuwa mastermind sana yani. Unapenda nini? Wakanongonezana pale, na bosi akaingia mfukoni akampa shilingi 20, Mose akatoka. Mose kutoka kama lisali moja hivi, hakurudi. Zagabi wewe ulikuwepo. Wewe ukuwepo, Malekako alikuwepo. Mose kushika kinanda tu, kapiga moja mbili tatu, intro imerudi. Hapa, intro hii hapa. Bosi akasema ndio hivyo, sasa endeleeni na kazi, mimi naenda nani mara moja natoka, alikuwa kuna kikao anaenda. Kurekodi ile intro kakaa fresh, ndio tukaanza kurekodi sasa wimbo wa Robo Saa. Kurekodi wimbo wa Robo Saa. Zamani bosi alikuwa hapendi eti uwezekane tu uimbe alafu ujitikie mwenyewe. Hapana. Kwa hiyo katika backing mule kuna Dito, kuna Pipi, alafu kuna Otuku.
Na pipi siku hizi uko wapi?
Pipi sijui yuko wapi Pipi. Yaani Pipi sijui yuko wapi.
Wasanii wenyewe pia mnapotezana yani.
Mambo ya majukumu. Kwa hiyo tukarekodi ule wimbo akina Dito akafanya backing na nini, bosi kuja kusikiliza akasema sasa hiki chuma inabidi wimbo utoke, na zilitoka nyimbo 6. Nyimbo yangu BARNABA, Lina, kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Jane nani, sijui Jane Lozi, kina nani, kina Mataluma ya watu kama 6. Akasema nyimbo itakayoenda nyimbo imefanyaje? Imeenda. Kwa hiyo hapo wenyewe mtajua wenyewe kupambana, wenyewe mpambane wenyewe, mnajua mnapambana vipi. Kwa hiyo zikatoka nyimbo zikaenda, kaenda BARNABA, akaenda, nikaenda mimi, akaenda Lina, akaenda nani, umeona. Kwa hiyo tukatoka kwa mpigo yani. Huo ndio historia ya wimbo wa Robo Saa.
Noma sana, ni historia nzuri sana na inakumbusha kwamba kuna watu ambao mlikuwa nao ambao mmetengeneza kitu pale THT na kuacha alama.
Ya, kweli kabisa, kweli inakumbusha vingi na inakumbusha mambo makubwa sana.
Marehemu Ruge kwako alikuwa ni mtu wa namna gani unavyoweza kumzungumzia?
Kwanza mimi naweza kumzungumzia mzee wangu, yule alikuwa ni baba yangu na yule ndo alikuwa kama mama yangu katika maisha yangu ya ya nje ya mziki na maisha yangu ya mziki. Ni mtu ambaye alinipa thamani sana katika maisha yangu mimi ya mziki na nje ya mziki. Kwa hiyo nilikuwa namuita baba na nilikuwa namuona kama mama yangu, kwa sababu mimi sikuwa na wazazi wangu wawili, wote walikuwa walishafariki. Kwa hiyo tatizo langu lolote la kifamilia nilikuwa namfikishia mzee na analisolve kwa nafasi yake. Tatizo langu la kimziki nilikuwa namfikishia mzee na alikuwa analisolve kwa nafasi yake. Yeah.
Siku unapata taarifa Ruge Mutahaba atupe naye, ili ulipokeaje wewe Amini? Na ni mtu ambaye ulikuwa umeweka kama baba na ndio mama.
Cha kwanza niliumia kwa sababu kuona baba yangu ambaye alonilea kwenye mziki na kunitoa na kunifahamisha ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na kunifundisha maisha hayuko duniani, kwa maana hatumuoni tena, kwa maana simuoni tena. Nilifikiria vitu vingi sana. Mziki wangu utakwenda vipi? Nani atanishauri juu ya mziki wangu? Nani atanisimamia juu ya mziki wangu? Nani atanisaidia kwenye matatizo yangu ya kifamilia wakati leo mzee hayupo? Kwa hiyo nilinyong'onyea, nilipoteza amani kwa muda, nilipoteza furaha, nilipoteza kila kitu, matumaini yote katika maisha yangu, kwa sababu chuma kimeondoka, mastermind hayupo. Kwa hiyo ilikuwa ni hali mbaya sana kwa upande wangu.
Taifa la Tanzania kwa upande wa wasanii, nyinyi wa Bongo Flava na wasanii hata wa movie, wamkumbuke kwa kitu gani kikubwa ambacho amekifanya Ruge kwenye tasnia?
Kwa kufanya mapinduzi mziki wa Kitanzania kutoka kuwa kwenye kuonekana ni mziki wa kiuni mpaka kuwa biashara. Watu wanajitegemea, wanasaidia familia zao kupitia muziki. Ina maana alipambana kuhakikisha vijana wenye ndoto na wenye vipaji wanaweza kufika mbali, kutusua kupitia sauti zao, kupitia vipaji vyao walivyokuwa navyo. Kwa hiyo tunatakiwa tumkumbuke katika namna hiyo na kumpa maua yake katika namna hiyo. Amelifanya game la Tanzania leo hii limekuwa kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Yeah.
Kipi haswa kutokuonekana tena THT pale ukawa unafanya solo sasa?
THT ni jumba la vipaji. Unapokuwa, yani sawa sana mtoto anavyolelewa na mama yake, atamsomesha, atafika form 6 mpaka chuo, akimaliza chuo ina maana anatakiwa aende akajitegemee. Ndio THT jinsi ilivyo. Lakini anavyojitegemea kule, hata upigwe simu saa 8 za usiku, kuna issue ya THT lazima uende ukafanye. Kwa sisi tunabaki kuwa zao na matunda ya THT. Hatujawahi kutoka THT na sijawahi kutoka THT.
Ni show gani ambayo unaikumbuka kwako ilikuwa ni bora zaidi kuliko show zote ambazo ushawahi kupiga?
Mimi nakumbuka ilikuwa show Tabora, ilikuwa Fiesta Tabora. Sisi bosi wetu alikuwa tukipanda kwenye stage ya Pendi tuongee ongee, anasema nataka kazi. Unaelewa? Nataka kazi, sitaki muongee ongee kwenye stage ile. Si wewe hapo vipi bwana? Inakuwaje watu wangu? Si na nini na nini? Mwenyewe alikuwa hapendi. Lakini nakumbuka brother Gerard Yando alikuwa ni mtu ambaye ananipenda sana. Kwa alikuta hiyo mada, bosi ananiambia tuko backstage, Amini sitaki kuongea kwa sababu nilikuwa napenda kuongea na mashabiki, kwa sababu kuna watu wengine wanataka wamsikie Amini. Sasa kwa hiyo bosi alikuwa analiona kwa engo yake nyingine, unajua yule ni mastermind, ana akili nyingi, umeona? Kwa sasa Gerard Yando akaniambia, alipomaliza hapa akaniambia, sikiza mdogo wangu, bosi sawa, ameongea hivyo yuko sawa, lakini hao mashabiki wako wanatakiwa wakusikie na wewe uongee, anataka usalimie. Mtu anajisikia faraja yani, umeelewa sijui? Kweli ile show ya Tabora nilivyoingia nikafanya alichoniambia Gerard Yando, umati ulipiga kelele sana. Kuna kitu niliongea, umati ulipiga kelele sana. Ile show haikupoa. Na mimi nilikuwa nafanya show, sifanye playback, yani nafanya beat chorus. Beat chorus yani. Kwa nilikuwa naimba nao mwanzo mwanzo mwisho yani. Umeona? Nashuka Gerard Yando ananipoka kwa mikono. Umeona? Umeona? Twende kwa Ruge, twende kwa Ruge, twende kwa Ruge, twende kwa Ruge. Kwenda. Bosi, umeona? Kijana ameongea maneno mawili, simuona hata umetikia. Lakini kweli.
Lakini kweli saa nyingine kweli, umeona. Kwa hiyo show ndo ambayo naikumbuka ya Tabora, nilipokelewa vizuri sana. Yani nilikaanga sana samaki.
Bado niko na Amini, lakini nataka nijue sasa msimu huu 2024 magoma na nini yamekaaje?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa subra na kuweza kunipa uwezo mkubwa wa kuwa na uvumilivu. Unaelewa sijui. 2024 nimekuja na wimbo wangu mpya ambao unaitwa Dodo. Dodo ni embe, lakini unajua lilivyo embe la embe dodo ni tamu. Kwa hiyo nimemzungumzia mwanamke jinsi alivyo, ana utamu katika hengo tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wakitafuta Dodo wataelewa nini maana ya Dodo. Na Dodo inapatikana katika platform zote.
Imetengenezwa na producer gani?
Dodo imetengenezwa na mdogo wangu, producer mdogo sana anaitwa Shakiz. Huyu Shakiz sidhani kama ashaye kusikika, lakini nimeamini kipaji chake na nimeishi katika ndoto zake, kwa sababu yeye anawishi kuwa producer mkubwa. Kwa hiyo nani wa kumfanya kuwa producer mkubwa? Ni sisi wanamuziki ambao tulofanya vizuri na kuendelea kufanya vizuri katika industry ya music. Mixing amefanya C9 Kanjenje pamoja na mastering ni C9 Kanjenje, kwa sababu anamjua Amini vizuri. Ukisikiliza vizuri utasikia ngoma ilivyochanua. Kingine wasichokijua mashabiki, Amini ana band, Amini Band anapiga katika sehemu tofauti tofauti, lakini sio ile bendi kwamba leo tuko hapa party, sio harusi, sio na issue gani, sio na nini. Mimi nafanya hivyo hizo shughuli. Karibuni sana, na wanaweza kanipata katika mtandao wa kijamii wa Instagram Amini_TZ, Twitter Amini TZ, Facebook Amini Mwenye Mkuu, TikTok Amini TZ namba 3. Yes.
Hivi jina la Amini ni la kuzaliwa au ulipewa?
Hili ni jina langu kabisa. Hili jina langu kabisa, hili limegewa na wazee wangu kabisa.
Watu waliamini.
Watu wale, kwa sababu mimi kwa historia iliyokuwepo kwamba mimi nimezaliwa nyumbani ujue. Yaani nimezaliwa nyumbani na mama alivyonizaa, kwa historia ilivyo kwamba akasema kwamba chumba hiki hapa hiki mwanangu atazunguke, ameenda amepanga, sio amefanya nini kwenye ukubwa wake. Mambo yamekuwa magumu, aje hapa, hiki ndio chumba chake. Mwana nimezaliwa nyumbani, baada ya kuzaliwa nyumbani, bi mkubwa anajua wale wa mama wa Kimakonde wale wa zamani kutoka Mueda na Mpula ndani ndani huko. Umeona? Yeye mwenyewe alikuwa mkunga, na maana yeye mwenyewe taa, baada ya kunizaa yeye mwenyewe akamaliza kila kitu, si mambo ya kitovu, si nini na nini na nini. Mimi ndo nikapelekwa hospitali.
Hongera kwa bi mkubwa popote pale ambapo Mwenyezi Mungu amempokea.
Yeah.
Labda Amini, una familia,
Yes, mimi na familia na watoto wawili wa kiume na wa kike, namshukuru Mwenyezi Mungu tunaishi vizuri.
neno lako kabisa la mwisho la kuzungumza,
Kikubwa mimi ninachoweza kusema, tu support muziki wetu, tuendelee kukuza muziki wetu, support kazi nzuri. Ni support pia mimi Amini katika tasnia hii ya muziki. Nimerudi sasa, sasa hivi ni back to back non stop.
unaizungumziaje miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mama amefanya makubwa mengi, amefanya yale ambayo alitakiwa kuyafanya Mheshimiwa Rais ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameyafanya na ameyatekeleza katika 100% na mengine ya kwake pia ambayo yeye anataka kuyafanya ameshaanza kuyafanya, na pia kutuchagulia mtu mwenye kujua muziki kumweka katika swala zima la uwaziri, Mwana FA pale amefanya kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu Mwana FA anajua muziki ulipoanzia, anajua tabu ya muziki, anajua shida ya muziki, anajua afanye nini, kifanyike kitu gani, muziki wetu uendelee kuwa juu na tuweze kupasua katika nchi zingine tofauti tofauti na Kenya, Uganda, wapi tuzipasua zaidi. Kwa mama ametutendea haki sisi wanamuziki, amewatendea haki pia wachoraji.
Natamani waambie nini Watanzania wanaokusikia kuhusiana na Mama Samia Suluhu kwa hayo ambayo ameyafanya?
Mitatu ya mama ni mizuri sana. Mitatu ya mama iko salama. Mitatu ya mama ni bomba. Mimi ninachokiona la mwisho la kuongezea, itupendeze, sio ikitupendeza, itupendeze, tumpe mitano tena.
Amini anasema mitano tena kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ni exclusive interview na mwanamuziki mkali wa Bongo Flava wa muda wote, mkali wa misimu yote, Amini huyu hapa. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi. Anatuacha na goma linaitwa Robo Saa.
Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa kisogo, mweleze nampenda, eti nakupenda, mimi nawe mpaka kufa, dodo ni shokota.
Wametema wangu.
Umutima wangu ni wewe, umutima wangu ni wewe, nyota na ing'ae kwako we, nakuombea yeah, unikimbie.
Bwana mkali wa misimu yote Amini. Over.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.